Akikuhusu.
Ah.
Umekuja na yako na usijichekie.
Mimi nimekuja na yangu lakini kwamba
Sasa mbona unataka kuamsha
Mama makochi nini?
anajilizaliza.
Dada bure.
anachojiliza yeye muhusika yupo Mbagala, useme utampigia simu uingia Salavoto.
Sasa anajiliza kama chini.
Wewe na wewe bwana tumeshakuchoka ndani ya dakika 5.
Ah, umenifurahisha.
Unaona hivyo andazi limekuwa gumu.
Masalama, nipe mkono.
Mtazamaji, mipango inaendelea, mipango inaendelea.
Jamani, Latifa pole.
Wewe inakuhusu nini nawe peleka umbea wako mzadiki mkubwa wewe.
So umbea dada. Dada leo umeathirika.
Dada Latifa, naam,
Ndugu mwandishi, ndio yanayotokea kwa udada.
ulikuwa wapi kwanza dada?
Maana tumeyasikia huko nikaamua kuhakikisha Masalama, kumbe kweli umemkazia.
Mimi namuelewesha.
Kwani nataka nini?
Muulize. Muulize.
Aniulize kama nani Masalama, mimi naongea na wewe ndugu yangu, aniulize huyu kama nani mbwa mdogo tu huyu.
Masalama ndugu yako kumbe huyu. Mimi sio mbwa dada.
Sasa mimi utanifanyia nini kwa mfano?
Yaani mimi sio mbwa dada, mimi sio mbwa dada, mtu mwenye mwili.
Na uzadiki wako na umbea wako.
Mimi sio msadiki, maana mimi sio mbea, maana nasikia unahangaika.
Maana wewe ni umbea, utoke huko mguu pande mguu sasa kuja kwenye nyumba za watu.
Mimi nitoka huko, mimi nimeitwa, nimeamua unaadhirishwa, unahangaika.
Umeitwa na nani? Umeitwa na nani na umbea wako?
Nimeitwa bibi. Dada wewe ndio mbea umekuja.
Anayekujua Dar es Salaam hii nani babu?
Wewe dada unajulikana, baba unajulikana katika hiki kitaa, lakini mwenzako anajulikana mji mzima.
Kwenda huko umbea tu.
Mpaka unamlilia huyu Mungu. Au nabii Masalama.
Eh?
We, usinipe jina kubwa hilo mimi.
Unaombewa kabisa.
Jina kubwa mimi natamani nikutane na manabii.
Eh.
Niachie kaeka.
Mpeleke basi anapotaka.
Nimpeleke wapi?
Si huko kwa mama Hasani.
Wapi? Kwa mama Hasani nyumba haijui.
Labda anaogopa kwenda peke yake jamani, msaidie mwenzio.
Mpaka nikampeleke mimi. Aka, hasa nikienda mimi bodyguard au chawa wake.
Labda chawa.
Wewe sijafikia uchawa huo.
Msaidie basi mwenzio, maana mwenzako anateseka, maana anaumwa.
Sasa ona muonea huruma ndo mbebe wifio muende.
Mimi wakati gani kuna katafutia jipu la kwapa. Jipu nikakaa hivi nikivadea tena na nini mimi. Na jipu Mama Salama Hasani mwenyewe anaogopewa hatari kama mwanae kamweka ndani.
Eh.
Eka eka.
Hey, anakula unga nasikia sana.
Kama teja sasa.
Jamani, jamani, jamani.
Sasa wewe mami, sijaelewa kilichomjia udada ni nini? Yaani sielewi mpaka saa hizi.
Mimi nimekuja nimesikia habari huko watu wanalia.
Ai hatari.
Watu wanalia naomba samani.
Sasa wewe inakuhusu nini?
Mimi inanihusu.
Unajua mtu unakuwa mpole mpaka inakuwa inapitiliza eh?
Maana kani
Wewe inakuhusu nini?
wala sio upole, sio unafuatafuta nini ushambo ukatili.
Nimempata, nimekufuata wewe, huyu ndugu yako.
Huyu sio ndugu yako, sio ndugu yako.
Vipi Masalama bwana, hebu achana na mpumbavu tuongee yetu yaishi.
Sio ndugu. Wewe mimi sio mpumbavu, yaani leo nimefurahi furaha yangu ya leo. Nilikuwa na kijakiba changu ndugu mwandishi, naenda kukitoa sadaka jioni.
Eh. Ah, I say.
Yalofikia, yani mama yangu mzazi malipo yake yanatokea kwa huyu.
Eh. Eh.
Mama yako bwana nani babu?
Labda mama yeye alisema nini labda?
Mama yako huu bwana.
Alisema nini?
Eh.
Alisema hicho kisema ukijui, takwambia.
Ah, nimesahau.
Alisema malipo yatajilipa ndo haya.
Mkumbushe kidogo Latifa.
Sasa nikumbushe nini mama yake wa nini takataka bombe hii?
Ah.
Mama mkwe atakataka bombe. Na mwana hapati mume wa kuishi naye. Mama mkwe atakataka bombe.
Ai hatari.
Ah.
Mama mkwe atakataka
Bwana.
Ah, sina mama mkwe babu, mama mkwe wangu sina mama mkwe na
bombe. Haya
Mama mkwe wake ni Mama Hasani anayemfahamu
Ah,
ndio huyo huyo ambaye
bana.
mwanga.
nawezana naye.
Mwanga mwenzie.
Ah.
Kweli wangaita. Ndugu mwandishi Masalama.
Eh.
Jioni shoga yangu saa 12 karibu.
Ah, ah.
Nje kufuturu.
Nimekuja kupa mwaliko.
Latifa, unaelewa kinachoendelea kati ya Mama Salama na
Lakini ulolikuta, ililolikuta shoga yangu ita trend.
Yaani nataka kwenda Masalama na mimi nitaenda.
Umeelewa jioni?
Iwe iweje, hata kama wewe umemwambia na mimi nipo naye nyuma.
Kwenye futuru. Inshallah.
Batuli.
Jioni njoo shoga, kuna mambo mazito.
Batuli.
Mambo yametaradadi, mambo mazito, mambo yameshapangwa yakapangika.
Batuli. Eh bana mtazamaji, huyo ni wifi yake na Latifa bana.
Sawa?
Sina wifi na mpumbavu kama huyu.
Yaani njoo mama Salama, ukija peke yako nakupokea kama ilivyo. Ila usije na sisimizi wala nini.
Eh.
Hakustafute njiwa.
Hata hizo sisimizi unazozisema wewe ndio mimi na ndo nitakuja naye.
Batuli kidogo bana, kidogo tuongee bana.
Niambie ndugu mwandishi.
Hatujaelewa kwa nini umefurahi kiasi hiki.
Yaani jioni kuna jambo limeandaliwa kwa mafulani
Eh.
Hatuwezi kuchanganya mada, hebu na wewe
pasipo kujijua.
Ana
jishikilie basi.
Sawa?
Mbona unashinda kujishikilia wewe?
Masalama.
Mbona unapenda kuchanganya mafaili wewe? Mafaili ya kichwa kwenye operation ya miguu ya nini?
Batuli kwa,
Mtoto mchai mchai kweli, eti ananipigia magoti.
Masalama, sikiza mwaliko, nimekuja na kadi yako ya maana.
Sijawi. Na mimi anawalia
Kadi pombe.
lakini Batuli
jamani, nyumba yangu pia nitaiondoka niwaache.
Tena njoo, karibu, karibu.
Mbona huyu haelewi?
Karibu, ubukubuku umezidi.
Mbona sio muelewa dada mpaka magoti?
Batuli kinachoendelea unakielewa, lakini mwenzio anaumia, mwenzio anaumia.
Nakielewa shoga nimekipata. Aumie, aumie.
Anaumia.
Hebu muone huyu binti jamani.
Aumie, aumie wewe huyu.
Binti ananichosha.
Anaumia.
Unamjua Njiwa Manga?
Eh.
Ndio huyu.
Anaumia ndio maana anapiga magoti.
Chosha jamani, ananichosha.
Unaumia shoga yangu. Abaka jana lake jipya.
Masalama kidogo, achana na Batuli. Batuli amefurahi baada ya kuona, kwa sababu anafahamu alipotoka yeye na Latifa.
Haya, wewe unataka nifanyeje? Labda nikuulize wewe.
Msikilize Latifa.
Nimsikilize nini? Latifa hatujaongea hapa mimi mwanzo.
Msikilize Latifa. Eh.
Hatujaeleweshana hapa mimi
Batuli.
Masalama.
Eh.
Masalama.
Anachokifanya yeye hichi si madhila haya.
Nisikize basi nilichojia.
Mimi nanipigia magoti nimekuwa Mungu.
Ndugu mwandishi.
Kwa amekosea.
Mungu ndo anapigiwa magoti, mimi usinipigie magoti.
Eh. Kwa amekosea.
Unanipigia magoti kwa sababu zipi labda?
Eh.
Kwa sababu gani?
Muelewane ndugu urudi.
Ah.
Haihusiani na kupigana magoti.
We Batuli upo upande upi labda?
Mbona haviendani?
Hem, tuambie wewe upo upande upi? Mbona unasema tena waelewane?
Maana mimi nakumbuka siku ya mwisho alikuwa dada alikuwa atulii huko kwake kwa mama Salama.
Eh.
Kwa mama Salama. Kwa mama Salama shoga yake.
Eh. Na wewe ukaja kwa Masalama kukiamsha.
Lakini mama Salama kamgundua jinsi alivyo huyu dada.
Si alimgundua baada ya wewe kuja kutoa taarifa au ilikuwaje make?
Undani wake. Yeye mwenyewe aliyaona matukio ya huyu dada.
Au ulikuja ukamwambia kwamba huyu sio mtu mzuri bana?
Achana na yote jamani, achaneni na yote, msinidhalilishe kiasi hicho.
Kwani mwenyewe sikaona. Sikajiona kayaona.
Mama Salama, nisamee ndugu yako.
Kwa tuseme yale maneno yako ameyafanyia kazi.
Kayafanyia kazi mama Salama, kayaona.
Masalama ni kweli au
Sasa hivi Mama Salama hataki shobo. Ana balance shobo zake.
Maana
au na wewe una kwako pia?
Masalama.
ananiumiza bado mimi ni mtu nani keka eka ananinukia.
Masalama. Masalama, nisikize basi mwaliko wangu bwana, tuongee mambo ya mialiko, mambo ya maana ya kufutari jioni, mambo ya dua jioni.
Watu wana matatizo Batuli, watu wana matatizo hapa.
Uje unakuja saa ngapi kwanza?
Si ndio muda
Kazi na yaani mimi nitakuja mapema hapo na safari ya kwenda mjini kuna vijiora vya maana vya kukaa watu wale walioalikwa wenye hazi yao.
Latifa unawaelewa lakini?
Na mimi nataka nikununulie dera la mantu vae sare.
Bana Mtazamaji, Latifa amebaki njia panda bana.
tayari.
Latifa unaelewa lakini?
Sio vijora vya 6,600 unavyovijua wewe vya kawaida hivi, wala vitambara vya bei rahisi vya 2500. Madera yale ya watu wenye hadhi, pochi za maana.
Na hekima.
Sawa? Yaani hivyo.
Sasa ujue kama ni vitu vya uongo.
Yaani hiyo ni furaha.
Wewe ni kufuturu kaebebe na pochi juu. Pochi la nini?
Baada ya iftari kuna jambo letu.
Mnaenda kubeba mandazi au?
Maandazi, hatuli maandazi sisi.
Ujiulize, yaani uje mwaliko wenyewe unafiki na wa uongo, ili mradi tu kuja kuniharibia kwako.
Yaani sio mwaliko unafiki. Umeelewa?
Wala
Mapochi, pochi za nini?
Masalama.
vinachekesha sana.
Vichekeshe tu. Sasa pochi ya nini?
Masalama.
Kwenda
Masalama.
Bana
Hebu sogea tuongee pembeni bwana.
kufuturu unaenda kubeba vitafuno au? Na kuchoka kona unaongea vitu sio vya pointi.
mtazamaji, ya leo ni mpya bana. Hii ni pambe.
Masalama, njoo tuongee pembeni.
Mwaliko wa unafiki, wewe kwenye futari ukabebe pochi.
Njoo tuongee pembeni Masalama.
Kwa kuma anatudanganya bwana Latifa.
Masalama, Masalama sogea.
Kuma anadanganya.
Wewe unatudanganya hapa, wewe unafurahisha jamii.
Masalama. Wewe msamaha bado unaotaka?
Msamaha wa nini na wewe?
Twende basi tukaongee yetu.
Unafurahisha jamii, kachoka sasa umemdanganya.
Twende tukaongee yetu, sasa ushamalizana naye.
Achana naye bana, hebu tuongee huko.
Masalama tunaondoka.
Tunaongea hapa kwangu Batuli.
Na ndio mimi nataka tusogee pembeni. Maana maongezi yetu hayahusiani na huyu.
Wapi? Mambo yenyewe mapochi. Mimi nilikuwa ninalia, nimeona ni nyamaze.
Bana.
Kumbe kanyamaza.
Mapochi ndio. Wewe uongo, mwaliko wa uongo, maji kunichoma roho.
Baadaye tuna shughuli, tuna jambo letu.
Wala hujanichoma roho sasa
Bana
Yaani wala
mama
mtazamaji, mimi nimeshindwa kucheka bana.
umejichoma, maana unahangaika.
Yaani ni furaha ambayo nimeshindwa kujizuia kwa kweli.
Ulie unyamaze.
Latifa alikuwa analia lakini
Nimenyamaza.
Kwa nini?
mwisho wa siku ameamua kutema nyongo.
Kwa sababu nimenyamaza. Nimeamua kutema nyongo kwa sababu eti shoga yangu eti mwaliko wa pochi, kufuturu na pochi.
Hajatema huyu, ateme nyongo bwana, bwana anamtaka. Anamtaka bwana, mama mkwe huku mbaya, huyu mbaya kutwa. Wakwe zako unarangaranga mara wachai, wafu unawafuata, unaomba samani ya nini?
Mimi sijamfuata mama mkwe hata mmoja hapa.
Usatafuta bwana mpya.
Mimi nimemfuata udugu wangu, huyu mama mkwe wangu.
Ndio hapa si unabembeleza nani?
Huyu mama mkwe wangu.
Kumbe udogo wako.
Sasa ulijua nani?
Mbona sasa unamkataa?
Kwa wangu.
Sasa ulijua nani?
Mbona unamkataa sasa?
Sasa mimi mama mkwe wake huyu.
Mbona unamkataa?
Mimi huyu ndugu wangu.
Wewe kwenye kipengele cha kukataa hicho hakikuhusu. Umekuja na yako na usijichekie.
Mimi nimekuja na yangu lakini kwamba
Sasa mbona unataka kuonyesha na
Mama mapochi nini?
anajilizaliza.
Dada bure.
anachojiliza yeye muhusika yupo Mbagala, useme utampigia simu uingia sala moto.
Sasa anajiliza kama chini.
Wewe na wewe bwana tumeshakuchoka ndani ya dakika 5.
Ala mmechoka.
Nenda na uongo wako.
Dani, ndugu
Dada mbea, eti
Bana
mwandishi, yani
pochi,
mtazamaji, sisi tunaomba
mimi
pochi.
tuondoke bana.
nilolifuata hapa nimekuja kumletea mama Salama mwaliko, ila nilolikuta.
Inshallah umefika.
Ehe.
Hizo tambi zikabebwa kwenye pochi.
Hatupiki tambi, tuna mambo yetu mengine.
Naona Masalama, vipi, umechoka kusikiliza habari au imekuwaje
Ila kukuta au unadhalilika unalia.
Yaani natamani niwatimue sijui. Sielewa ananichosha.
Bana mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa bana. Batuli kafurahi sana.
Unatamani ushoga wa wenzio.
Huyu ni wifi yake na Latifa.
Mimi sitamani hata kidogo.
Wewe sasa kinachokufanya umsogelee karibu nini?
Nimekuja nimeletwa habari, kuna jambo alikuja kuambiwa huyu dada.
Kimewaka bana.
Hii dada bure. Ushoga wa mtu huwezi kuuvunja babu.
Tukakutane naye. Sio kweli. Kesho kuchoka ushoga wewe, ushoga uwezi.
Wewe ni kidudu, mtu hawezi kunichoka kwa staili hiyo.
Maana uko huku uko huku kule ueleweki. Fitina wa ndoa za watu.
Mimi ushoga yangu maana uko hata hujui unasema mama mkwe wangu.
Ushoga mbona anakukataa?
Umemwona alivyokuwa hajielewi?
Mbona anamkataa? Kwa sababu kamchoka, kamchoka.
Alijielewi kubwa zima.
Mkubwa ana ndevu za manyonyo.
Bana mtazamaji, sisi bana.
Mwana raha.
Bana.
Maana mkubwa ana ndevu ziko hapa mbele. Kwenye manyonyo.
Haya sasa wewe umeniletea mwaliko.
Shoga yangu nimekuelekea habari hii njoo.
Uongo kweli? Nisikilize basi sasa kujifanya unaongea sana kama umemeza kanda. Wewe umeniletea mwaliko. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaliko wako umefika inshallah.
Kama ilivyo. Baadaye uje.
Aya, nenda dada.
Na nitabima kufuata wewe.
Na Latifa, umekuja tuongee.
Mimi sijakufuata wewe. Mwenye vitabu vya 2500.
Tafuta siku nyingine tutaongea.
Ndugu mwandishi, kwa heri.
Amna, amina, amina, amina. Bana mama Salama naona sasa ameamua kuwaondoa.
Naondoka sikatai, lakini huyo mzalika anayekudanganya, anayekudanganya na kufutari,
Masalama umewaondoa.
Naenda mimi huko na pochi.
achana naye.
Inshallah.
Asante mtazamaji, sisi tuendelea kujuza nini kinachoendelea, lakini elea ya leo imekuwa pambe zaidi. Bana.